Hiyo ilikuwa magonjwa ya watu wa miaka 80, lakini hivi imehamia kwa vijana. Tunakula ng'ombe wa projet, kuku ya projet, nasikia hata ngege zinakuwa za projet, na magonjwa inaripuka yenye haiponaki. Ne onde iko tabarikiwa tunapotambua na kuheshimu thamani ya nchi yetu. Tunaweza kucheza juu ya vitu vingine, tucheze, mtunyang'anye manguo, mtunyang'anye mapesa, lakini msiguse kwenye udongo. Humo ndimo kwenye kuko baraka za Mungu. Tunapoomba Mungu ndiyo anasikia maombi yetu, lakini anatazama pia udongo kwenye tunasimamia, kwenye tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, nchi yetu itabarikiwa namna gani? Nchi yetu itabarikiwa namna gani? Nchi itabarikiwa tunapovunja maagano za kishetani zenye zinafunga udongo wetu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunadésarmer nguvu za kiuchawi na kiurozi na kimapepo na majini tangu sai désarmement total katika makusanyiko, katika makutano, watu wako wamekuja ili waone muujiza wa uponyaji, wanaofungwa uchawi, wanaofungwa ulozi, tangu sai tunakata shingo zote za communication satanique au nom de Jésus Christ, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunadésarmer nguvu za kiuchawi na kiurozi ambazo zimesumbua wana wa Mungu tangu sai, kwa jina la Yesu.
Tunaambatia kila nguvu ya giza, kila nguvu ya shetani ishindwe katika jina la Yesu. Kila pepo ambayo tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaharibu makusudi ya giza, tunatangaza ushindi wa Golgotha, tunaharibu kila nguvu, tunaharibu kila mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunapinga na kuharibu kila nguvu ya giza katika jina la Yesu. Tunaharibu Bwana na tunakatakata, tunavunja, tunaangusha ngome zote za shetani katika jina la Yesu. Tunaharibu kila makusudi ya giza, tunaharibu kila nguvu ya giza katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mpango wa shetani katika ushirika katika jina la Yesu.
Hata watu wako wamefungwa na mapepo za kiuchawi na kiurozi tangu sai, wafunguliwe wanaofundishwa waone muujiza, wasifundishwe tena wala wasiwaliwe tena, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Kila vita vya shetani tunaivunja katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana na watu wako hawako. Asante kwa sababu wako huru tangu sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaharibu makusudi yote ya giza kwa jina la Yesu.
Hata watapike, watapike vilivyofungwa ndani yao, watapikwe walivyofundishwa, wavitapike vyote, wavitoke katika miili yao, waviondoshe tangu sai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wavitapike vyote katika jina la Yesu.
Tunatangaza ushindi, tunatangaza laana, tunaharibu laana, tunaharibu laana katika jina la Yesu. Baba, asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Tunaharibu kila mpango wa giza katika jina la Yesu.
Tunahitaji désarmement total, notre désarmement, désarmement total kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu. Tunapinga maisha kila laana katika jina la Yesu.
Hata watu wako waone ishara, waliofundishwa uchawi wautapike wote, waliowekwa mtumbo wote na damu ya Yesu.
Haleluya, asante Yesu, asante Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu,
Moto wa mbingu ushuke urunguze wote tangu sai, waamini muujiza na ishara itendeke.
haleluya, haleluya, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, asante Yesu, haleluya,
Wakutapika, wakutapika, watapike vilivyofichwa katika miili vyote virunguzwe katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka.
asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu,
Hata Mungu utende ishara, gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, tapika uchawi tangu sai kwa jina la Yesu.
haleluya,
Ondoa nguvu za giza katika sehemu zote za mwili, tapika, ondoa kwa jina la Yesu.
asante Yesu, haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, asante, asante katika jina, tunaharibu,
Nguvu za kufundishwa umewekwa tumboni, ondoa, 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 acha moto, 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 moto mbingu ushuke.
haleluya,
Oh, haleluya!
haleluya,
Jeshi la mbingu lishuke na lipambane vita katika ulimwengu wa giza.
asante
Jeshi la mbingu lishuke sasa, pambana vita. Mikael, jeshi la mbingu lipambane vita.
katika jina la Yesu, haleluya, asante Yesu,
Wakutapika watapike uchawi wakuwekwa ndani ya miili vyote viteketezwe katika jina la Yesu.
jina la Yesu,
Acha moto, moto, moto wa mbingu, moto Yesu unguze, ondoa takataka zote. Hata watu wamefungwa, wamefungwa wafunguliwe na nguvu za kiuchawi na nguvu za kiurozi na kimapepo na majini tangu sai, na mbili ufungulifu, na mbili ufungulifu.
haleluya, asante Yesu, amen, asante
Acha moto, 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 moto Yesu, watu wote wazee Ni muujiza kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunasema asante kwa sababu unatusikia.
Haleluya.
Asante kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Asante kwa sababu tunaona mkono wako jioni ya leo, namna watu wanavyofunguliwa katika mkutano huu, katika jina la Yesu.
Haleluya. Asante. Kwa damu ya Yesu. L'homme
Baba, tunasema asante kwa sababu masamaha yako iko hapa, unawasamehe watu hawa Bwana, na wale ambao wamefungwa naamini ya kwamba wamefunguliwa.
Kwa damu ya Yesu. Uko Bwana. Unatosha. Unaenea. Wafunguliwe.
Asante Yesu, maana unatusikia na utatenda zaidi ya maombi yetu.
Wafunguliwe. Wafunguliwe. Wafunguliwe.
Amen.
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 Sasa watumishi nyinyi mubaki pale. Matumishi nyinyi mnabaki.
Ndiyo.
Manabii muwajongelee.
Amen.
Manabii wawili wa Tanganyika, wawili wa Mtambala, wawili wa Lulenge, wawili wa Itombwe, wawili wa Nganda. Karibuni. Inafaa tuseme, kila watu watasema na udongo wa kwao.
Ya. Haleluya.
Sana nyinyi wa kutoka masekte kwenye muko, mseme hata kwa sauti kidogo, udongo unasikia. Tuambie udongo wa kwetu ni, tuseme na milima na mabonde vya kwetu, kadiri jinsi Roho Mungu anavyowaongoza. Tuseme na wao na tuombe Mungu pamoja katika jina la Yesu.
Sikia udongo, ewe udongo, tunakanyaga kwa
Kwa damu ya Yesu. Baba,
Ilikataza
udongo huu,
tunakemea pepo
miti tena,
udongo ambao manabii
katika udongo,
ilikataza ndege tena,
wamesimama hapa, moto umetoka
mipango ya giza, mipango
ilikataza
hapa umekwenda sehemu mbalimbali, katika jina la Yesu.
mibaya juu ya kuharibisha udongo wetu, juu ya kuharibisha udongo.
Sikia Bwana, sikia
katika
Baba,
udongo,
Tanganyika.
sema Bwana,
tunakuambia ewe udongo wa
Nasema
fungua, fungua
Ubembe, udongo wa
Tanganyika
udongo, fungua udongo wetu, ulete baraka.
Tanganyika, udongo wa Mtambala, udongo wa Lulenge, udongo wa Nganda,
Baba, tenda miujiza, Baba, tenda
kwa jina la Yesu.
udongo wa Itombwe,
ishara kwa udongo wetu.
Acha
Baba,
tunakuambia ewe udongo,
samaki zizae,
uonekane,
sikia
acha
Baba,
maombi,
mandege
uonekane kwa
sikia
warudi.
udongo, uonekane kwa udongo,
maombi, ewe udongo,
Acha udongo uwe na
uonekane kwa udongo
tunasema
rutuba,
wetu, uonekane kwa
mazao
acha udongo uwe na rutuba kwa jina la Yesu.
udongo wetu. Baba, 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 tenda ishara,
Haleluya.
Nasema na anga ya
Asante,
tenda ishara,
Tanganyika,
tunasema tunasema mambo ya Asante
tenda ishara, tenda ishara, tenda ishara kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana, mvua itanyesha kwa wakati wake,
Tunaamini wewe ni Bwana,
Asante Yesu.
haitakuwa mvua ya kuharibu,
ushindi ni wako,
Haleluya.
bali ya
mamlaka ni yako.
Haleluya.
kujenga nchi.
Udongo wetu ufunguliwe kwa damu ya Yesu,
Asante Yesu. Asante.
Kazi za wachawi zote zilizotamkwa Ubembe, kutoka huko Tanganyika,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, Baba,
Tunaharibu
naziharibu, nazifuta kwa damu ya
kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Yesu.
Haleluya.
Natangaza kufunguliwa kwa udongo
Tunaharibu makusudi yote.
Sawa, tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu.
kwa milima ya Tanganyika, kwa mito na
Oh, haleluya.
Milima ya Itombwe, milima ya Itombwe, kwa damu ya Yesu.
ziwa la huko ngambo ya Tanganyika, kwa jina la Yesu Kristo. Acha wanyama pori warudie, wanyama pori warudie tena Tanganyika.
Fungua, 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 fungua Baba, fungua milima yetu ifunguliwe, mito yetu ifunguliwe, udongo wetu ufunguliwe katika jina la Yesu aliye Bwana.
Acha ndege zirudie Tanganyika, acha samaki zirudie Tanganyika kwa jina la Yesu. Nonzi tena
Katika jina la
Tenda kazi, tenda makuu.
ziwe na zizae kwa wingi katika Tanganyika.
Haleluya, haleluya.
Nashukuru Bwana.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, kwa
Katika jina la Yesu.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Usifu sana Yesu. Amen. Tushangilie tena neno la Mungu. Haleluya. Amen. Mpendwa, mkutano huu ni mkutano wa baraka. Ni lazima uishi baraka katika maisha yako na katika nchi hii ya Ubembe. Unashindwa kusema amen. Unashindwa kusema amen. Sema amen. Ni haki yako kuishi na kula matunda ya nchi hii. Ni lazima umaskini utoke. Mkutano huu utaleta mambo na uwe tayari kupokea. Haleluya! Uwe tayari kupokea baraka za Mungu. Mkutano huu una baraka na uwe tayari kuzipokea. Sasa tutatoa matoleo. Tutatoa matoleo, tunahitaji wahudumu walete vyombo vya sadaka. Tutoe matoleo na acha tuite mwimbishaji atuletee wimbo na tutoe sadaka. Leta tena wimbo ya kutingiza watu. Wapendwa, tunahitaji mchango wako kwa mkutano. Leta pesa ambazo unakuwa nazo. Karibu mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na nyimbo za Kibembe tusaidiane, nitakaa nyimbo zote za Lwetolo, kendo lose, toye kwikolo.
Loto ya mwikolo.
Tokyobebo, ongobose, tole elo, iyatamuondo
Onyo Kamuono tosangane toye mwikolo. Yesu yeto alomwe yatocha.
tamuono benu.
Kamuono tosangane toye mwikolo. Yesu yeto alomwe yatocha.
Tunaomba juu ya sadaka.
Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu umeanza nasi na unaendelea kuwa pamoja nasi katika sifa zetu. Kwa hiyo wana wako wameamua na kusema ya kama tutaenda kushukuru Mungu na kitu mikononi. Wamekitoa sasa, wamefungua nyao zao, wakafungua vipete vyao, wakatoa kwa ajili yako. Asante Baba yetu kwa sababu umewapokea wote ambapo wametoa kwa moyo mkarimu. Naamini ya kama baraka zile tulizofundishwa hapa zitaambatana pamoja na wao, na udongo itafungua baraka zote kwa ajili yao. Asante Mungu wetu kwa sababu imekupendeza kuwa hivi katika jioni ya leo. Amani yako na baraka zako ziambatane pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen. Acha tumkaribishe sekretari wa SEA kwa ajili ya matangazo.